Ili kuondokana na hilo wimbi la vijana, tuna mpango hapa kuja kujenga chuo cha VETA ili tuwape elimu, na chuo hiko cha VETA kiwasaidie kusoma elimu ya kuongeza ile mambo ya madini kuchakata, lakini pia na ujuzi mwingine. Naamini tukiwapa ujuzi na vingine hivyo, basi tutaweza kwenda nao vizuri. Na kwa mfumo sasa hivi wa serikali wa kuleta loko fundi, wale wajenzi wa kufanya hivyo, nadhani kupitia VETA hapa nayo mafundi wetu, miradi mingi ya serikali ya hapa itawatumia watu wa Mererani wenyewe kama mafundi watakao kuwa na ujuzi kuliko kuchukua watu wa maeneo mengine. Unahusisha wanawake wajasiriamali katika eneo hili la hii tarafa ya Moipo pamoja na wilaya ya Simanjiro kwa mbalimbali katika wilaya zetu. Na hapa Simanjiro wamekuwa wakifanya uwezeshaji wa vikundi mbalimbali. Na katika mdahalo huu kitu ambacho wanakifanya zaidi ni kupata mawazo ya kupata mafanikio na changamoto mbalimbali za wenzetu hawa. Na mdahalo uliopita huu ni wa pili, ule wa kwanza mimi nilikuwa nimeshiriki, walinialika nikakaa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na wadau wetu hawa walileta ushauri mbalimbali na changamoto zinazowakabili. Na sisi kama serikali kwa upande wetu tukazipata kwa ajili ya kuzifanyia kazi kwa pamoja. Mojawapo ya changamoto hizo ambazo walizungumza, kama unavyofahamu, sisi tunao ule ukuta unaitwa unaotambulika kama ukuta wa Magufuli kwenye maeneo ya Tanzanite, ambapo mule watu wengi huwa wanatoka asubuhi na kwa ajili ya kuingia. Kwa hiyo ziko changamoto, mojawapo iliyozungumzwa ilikuwa ni ya usafiri, ambapo kule wanatumia zaidi pikipiki. Sasa kwa mujibu wa kanuni ya kuingia mule ndani, vyombo vinavyoingia vya usafiri haviruhusiwi kutoka, vinakuwa vimebaki mule mule. Kwa hiyo walileta hiyo hoja yao ya usafiri. Kwa hiyo hoja tayari tumeshaifanyia kazi, ambapo tumewaita wenzetu wasafirishaji katika mdahalo wa leo ili na wao waweze kusema ya kwao kwamba tunaweza tukafanikisha namna gani, ili baadaye tuangalie kuna mambo ya nauli tutahitaji kuwahusisha LATRA na kuongeza usafiri. Mfano ndani tu pale kwenda na kurudi kwa kutumia pikipiki ni shilingi 2000 kwenda 2000 kurudi, unazungumzia shilingi 4000. Lakini tukisema tunaweka usafiri ndani, tukagundua kwamba huku nje pia kutoka kwenye hizi kata zetu za jirani na vijiji na kwenda kule ndani ya ukuta, kinachotokea ni kwamba gharama inakuwa karibu shilingi 6000. Kwa hiyo gharama ya nje kuja pale kwenye ukuta ni nyingi kuliko hata mtu anayoingia kule ndani na kutoka. Kwa hiyo unakuta gharama inakuwa takriban shilingi 10,000. Kwa hiyo tunachojitahidi, tunashirikisha wadau wote ili kuhakikisha kwamba gharama hiyo inakuwa ina bei ya chini zaidi na kuona namna ambavyo tunaweza tukawasaidia ili wajasiriamali wadogo wadogo waweze kufanikiwa nao kwenda kupata chochote mule ndani ya ukuta. Lakini la pili ilikuwa ni jambo la maji, kwa sababu kule maji na vyoo kule kuna maeneo watu wamekuwa wengi, ambayo hilo jambo tayari limeshaendelea kufanyiwa kazi, kuratibiwa, na hivi punde serikali tushaweka mkakati, tumehusisha wenzetu wachimbaji wa madini ambao wapo ambao wameshaitikia wazo hilo la kwamba kuongeza maeneo ya vyoo kule, sio kwamba hayapo kwenye migodi, yapo, vipo, lakini kuongeza yale maeneo ya masoko na sehemu ambapo yanakusanya watu wengi zaidi. Lakini kingine ni mambo ya mitaji. Kama unavyofahamu, kwenye eneo la mitaji hili hawa wenzetu wajasiriamali walikuwa tayari wameshapata mitaji yao, wanachohitaji ni kuongezewa. Sasa sisi mitaji ambayo tuko nayo kiserikali ni ile inayopitia 10% ambayo kama mlivyosikia ilionekana inasua kidogo. Kwa hiyo serikali chini kwa kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu bungeni alikuwa amesimamisha kwa muda, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema kwamba mwezi huu itakuwa wenzetu wale wanaofanya tathmini watakuwa wamemaliza na serikali itatoa mwelekeo. Lakini sisi kama halmashauri na wilaya tuliendelea kuelekezwa kuzitenga zile fedha. Kwa hiyo zimeendelea kutengwa na kuhifadhiwa. Kwa hiyo tunaamini serikali itakapotoa kauli, basi tutajitahidi na sisi kuweza kuwawezesha vikundi vingine ambavyo vinatokana na wajasiriamali wa maeneo ya madini. Uchimbaji kwanza ni elimu, kwa sababu elimu ukijua kwamba jambo hili ukilifanya afya yako itatetereka, hilo ni la kweli. Lakini kiujumla tumeendelea kuboresha huduma za afya. Hapa tunacho kituo cha afya katika ukanda huu kimoja ambacho kipo katika kata ya Ndiamtu, lakini kinatumika kwa ajili ya mamlaka nzima ya hapa Mererani, ya mji wa Mererani. Lakini kituo kile tunajua kwamba kimeendelea kuzidiwa kwa sababu kutokana na huduma wanayoitoa watu hata wa maeneo ya wilaya za jirani wamekuwa wakija pale, na hapa tunao watu, mkusanyiko ni mkubwa sana. Kwa hiyo serikali tayari imeshatenga fedha kwa ajili ya mambo mengi yameongezwa, miundombinu tumeshaongeza pale, lakini kingine ambacho kimeongezwa sasa hivi ni kwamba tunaelekea kujenga Kituo kingine. Kulikuwa na hoja ya kujenga kituo kipya ukanda wa Mererani, kwa maana ya kata ya Mererani, ama kile kukifanya kukiongezea hadhi kifikie kuwa katika sehemu ya hospitali. Tulishawaita wenzetu wa TAMISEMI wanaohusika ile idara ya afya, walishakuja, walishafanya tathmini na fedha tayari zipo. Kilichobaki tu ni swala la kuja sasa kuweka huo utaratibu mzuri. Na mule ndani ya ukuta pia tulikuwa na mawazo ya kuweka zahanati ambayo itahudumia wale watu ambao wanakuwepo kule kwa muda wote. Tayari mipango hiyo ipo, na kupitia Marema ambao ni hawa chama cha wachimbaji, wao walisema kwamba na wao wanaweza wakashirikiana na serikali kwa ajili ya kufanya hilo. Eneo lipo na tathmini yote ilishafanyika, kwa hiyo kilichobaki tu ni swala la utekelezaji, ndio tupo kwenye hatua hizo. Tunaamini yakikamilika hayo tutaweza kuondoa kumsongamano, kwa sababu wengi watakaopata maradhi kule na shida ndogo ndogo hizo nyingine wataweza kutibiwa. Lakini kuna eneo tumelitenga TB kule, watu wetu ndani ya ukuta ndio wanaopata nayo shida. Kuna eneo ambalo tumetaka kulitenga kwa kushirikiana na Kibong'oto kwa ajili ya kufanyisha mazoezi. Yale mazoezi ambayo yatasaidia kufungua mfumo wa hewa na itakuwa ni sehemu pia ya tiba ya kupunguza kama sio kuondokana kabisa na maradhi hayo ya TB katika maeneo yale. Watu walikuwa wengi kuliko zile huduma zilizokuwa zinatolewa. Mtu kuingia na kutoka pale, hasa kutoka, ni lazima usachiwe. Sasa wakati ule mambo haya yalikuwa yanazungumzwa, lakini sasa hivi mambo yalishaondoka siku nyingi. Mimi tangu nimekuja hapa mwaka 2021 yalikuwa tayari yameshafanyiwa kazi, lakini tukaboresha zaidi. Na hata sasa hivi vyumba vimeongezeka na sehemu za wanawake zile ni tofauti na wanasachiwa au kuangaliwa na wanawake wenzao, na zile sehemu za wanaume vivyo hivyo zinafanyika hivyo. Kwa ile staha inaenda, lakini serikali ina mipango zaidi ya kuja kutumia mashine kwa baadaye. Lakini kama unavyofahamu zile mashine upatikanaji wake na kutokana na mambo ya kibajeti na mengineyo, itakapofika wakati ambao uhitaji utakuwepo vizuri zaidi, basi mashine zile zitakuja zianze kutumika. Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu staha ile inaendelea, tunaona kwamba kazi zile zinafanyika vizuri. Tumeongeza maafisa ambao wanafanya kazi hiyo na watu sasa hivi angalau hawakai pia muda mrefu katika eneo lile. Endelee kutoa rai kwa mashirika na taasisi mbalimbali ambazo zimesajiliwa kwa ajili ya kushirikiana na serikali kufanya shughuli za kijamii. Waige mfano wa shirika hili la CSP ambao wao kwa kweli tumeona jitihada ambazo wamekuwa wakizifanya. Na natambua kwamba yako mashirika mengi katika wilaya yangu, na niwaombe tu tuendelee wote kuzingatia na mambo ya maadili. Kwa sababu sasa hivi swala la maadili ni jambo la kitaifa, na mashirika mengi ambayo yamesajiliwa, serikali tumewaachia uhuru wa kutosha wa kufanya shughuli zao. Kwa hiyo niwasihi sana waendelee kuzingatia malengo ya kuanzishwa kwao, ili kwa pamoja basi tuweze kujenga jamii ya Tanzania na hatimaye changamoto za Watanzania tunaowasimamia na kuwaongoza ziwe zinatoka, tunaziondoa zile za zamani, basi twende kwenye zile nyingine ambazo zinaendana na maendeleo ambayo tunataka, maendeleo yale endelevu, sio tu kwamba tumefanya jambo moja na vinginevyo. Lakini kingine, mashirika mengine nayo yaige mfano huu kwamba tuwe na midahalo kama hii, kwa sababu wahusika wenyewe wa changamoto ambao wanataka mambo fulani wafanyiwe, wanapokutanishwa na kujadili pamoja na serikali kama hivi, naamini ndio sehemu ambayo suluhu tunaipata kwa pamoja. Hakuna Mtanzania aliyehodhi mawazo ya mwingine. Kwa hiyo kwa pamoja tunapokutana na kujadili kwa pamoja, naamini tunapata mawazo mengi zaidi kwa ajili ya jamii yetu, wilaya yetu, mkoa na taifa kwa ujumla. Nakushukuru sana. Hali ya watu wa Mererani kama ambavyo unaona ni kwamba sasa hivi mzunguko umekuwa sio mkubwa sana wa shughuli hizi zao, kwa sababu huu mji asilimia kubwa tangu miaka ya nyuma walikuwa wanatumia zaidi yale madini. Sasa kama unavyofahamu ile hali uchimbaji, ukichimba sehemu madini sio kwamba yanabaki, yanazidi kufanyaje? Kupungua. Kwa hiyo wanatakiwa waende mbali zaidi ili wayapate madini mengi zaidi. Kwa mantiki hiyo, mzunguko huu sasa tumeona huu mji sasa hivi sio tena wa kimadini tu. Ni mji ambao sasa hivi ukifananisha una mashule ya kutosha, una majengo mbalimbali na huduma nyingi za kijamii. Wakati ule waliokuwa wanakaa hapo walikuwa ni wana Apollo peke yao. Lakini sasa hivi utagundua kwamba asilimia kubwa ya watu wameishi hapa, wamepata watoto wao hapa, wana familia na maisha yao yote wanafanya hapa, hawaendi Arusha, wanakaa hapa. Kwa huu msongamano maana yake unatufanya tuone kwamba serikali tunatakiwa tutengeneze miundombinu zaidi ya kuwezesha watu wetu waweze kuneemeka kiuchumi. Ndio utaona sasa hivi maboresho ambayo mengine yameendelea kufanyika kwenye elimu, kwa sababu ni sehemu ya huduma hiyo, elimu bila malipo inaendelea. Tumeendelea kujenga madarasa zaidi na kuongeza. Kwa upande wa barabara, umeona Mererani nyumba zile pamoja na kujenga vile, lakini serikali imeleta fedha kwa ajili ya kujenga barabara ya kiwango cha lami ambazo zitaanza kuingia kwenye ile mitaa. Tulipata 0.5 kilomita na tutaongeza 0.5 na itaenda kila mwaka itakuwa inaongezeka mpaka maeneo mengine. Sasa hayo tukifanya, maana yake maeneo yatazidi kuvutia, lakini yanavutiaje bila watu kuwa na uchumi mzuri? Ndio maana pale tunaona Mheshimiwa Rais ametoa fedha bilioni 5.5 Kwa ajili ya kuhakikisha soko la madini haya Tanzania tunakuwa nalo pale. Biashara ya madini ni kama biashara ya ndege, kwamba ndege ukisafirisha tu faida yake sio kubwa, lakini zile biashara zinazoambatana na huduma ile au biashara ya ndege ndio zinakuwepo pale. Na pale tunaamini soko likiwepo, msongamano utakuwepo, watakuja wageni. Kwa hiyo mama ntilie wa hapa Mererani atauza chakula kwa sababu wadau watakuwepo. Anayeuza nguo, wageni wamekuja, atauza. Kila anayefanya biashara yake halali, maana yake nayo itaweza kwenda, kwa sababu soko lile litachechemua uchumi wa hapa Mererani. Lakini kingine, uwezeshaji wa vikundi. Tumeona kama hapa ambavyo tumeendelea kufanya mitaji na vitu vingine. Tunaendelea na sisi kama serikali kuhakikisha hivyo vyote vinafanyika, watu waweze kufanya shughuli halali na uchumi uweze kuendelea. Kwa hiyo mabadiliko yanayofanyika na lami ambayo serikali imeshafanya utafiti na inaendelea kumalizia itakayokuwa inatoka Mererani kwenda makao makuu ya wilaya kule Orkesumet, nayo itachangia kuongeza tija ya mji huu uweze kuonekana vizuri. Na nikutonye tu katika eneo lile la EPZA pale, ukiacha ile soko linalojengwa, tunazo ekari 250 ambazo katika eneo lile kuna mashirika tutakuja kuangalia vizuri kama NHC na mashirika mengine haya yanayohusika na mambo ya nyumba na makazi, kujenga sehemu nzuri ya zile apartments maeneo yale, ili wakazi wengi, liwe ni eneo la kisasa, ndio maana inaenda kuitwa Tanzania Mererani Tanzanite City, ndio inaenda kujengwa pale. Na yenyewe tunaamini kishakaa mji utazidi kupendeza na huduma mbalimbali zikifanyika na za kiuchumi, basi na watu wetu nao wataweza kunyanyuka na kusogea mbele. Lakini kama hilo halitoshi, tunajua sasa hivi kizazi kikubwa cha Mererani, wako vijana waliomaliza darasa 7 hawakufaulu kuendelea kidato cha kwanza, wako waliomaliza kidato cha 4, wamejaa wengi sana. Ili kuondokana na hilo wimbi lao vijana, tuna mpango hapa kuja kujenga chuo cha VETA ili tuwape elimu, na chuo hiko cha VETA kiwasaidie kusoma elimu ya kuongeza ile mambo ya madini kuchakata, lakini pia na ujuzi mwingine. Naamini tukiwapa ujuzi na vingine hivyo, basi tutaweza kwenda nao vizuri. Na kwa mfumo sasa hivi wa serikali wa kuleta local fundi, wale wajenzi wa kufanya hivyo, nadhani kupitia VETA hapa nayo mafundi wetu, miradi mingi ya serikali ya hapa itawatumia watu wa Mererani wenyewe kama mafundi watakao kuwa na ujuzi kuliko kuchukua watu wa maeneo mengine.